Hadithi ya 187, an Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu ta'ala anhu, an Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema lamma afaa Allah ala rasulihi yauma Hunain, wakati au zama, wakati ama zama, afaa Allah, zilipopatikana au ziliporudi mali za makafiri kwa Uislamu. Alfai kwa maana ni kurudi zile mali za makafiri kwenda kwa Waislamu, wakakimbia wakaacha mali. Hii inaitwa nini? Inaitwa fa alfai. Ni mali ambayo inayopatikana katika vita, lakini hapakutokea vita. Ikiwa kumetokea vita watu wakapigana, wanaita ngawira, ghanai, ngawira hizo. Ikiwa vita havikutokea, wale wameenda mathalan masahaba wameenda au Waislamu wameenda, wale wakakimbia wakaacha vile vitu, ile inaitwa nini? Alfai. Sasa ile mali pia ndo anaeleza kwamba wakati afaa Allah ala rasulihi, alipoirudisha mali ya makafiri kuirudisha kwa Uislamu ambayo ni haki yake kurudishwa kwake, yauma Hunaini, katika vita vya Hunain, qasama fi nnas, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aligawanya kwa watu, katika ile siku ya Hunain. Na Hunain ni wadi, ni bonde lipo karibu na Taif. Makka na Madina, kama Makka na Taif ni kama bid'atu ashara maila, maili labda 10 hivi, katika sehemu ya Hunain. Palitokea vita pale, na vita vikupigana, wale wakakimbia wasiokuwa Waislamu makafiri, wakawacha pale mali, ngamia takriban ngamia wengi, ngamia walikuwa wengi, wanasema takriban 24,000, 24,000, 24,000. Kadhalika waliwacha pale mbuzi na kondoo zaidi ya 40,000 au 40,000, na fedha mbalimbali na vitu vya thamani. Wakakimbia mji, Waislamu wakavichukua vile vitu. Sasa qasama fi nnas, Mtume sasa akawa anawagawanyia watu, akawa anawapa mujahidini, wewe chukua huyu, wewe chukua yule, wewe chukua kadha, chukua kadha kadha. Ikawa Mtume anatoa kwa watu mbalimbali, anatoa tu. Wa fil muallafati qulubuhum, na wale ambao wameingia sasa katika Uislamu lakini bado yani hawajakuwa imara, ndio muallafati qulubuhum. Wal muallafati qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao bado ni dhaifu. Wal muallafati qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao bado ni dhaifu, wameingia sasa katika Uislamu, kama vile wakina Abi Sufyan, kwa sababu wao walisilimu baada ya fathi Makka, walisilimu, Uislamu wao bado dhaifu. Abu Sufyan, Hakim ibn Hizam, wal Aqra bin Habis, wal Abbas bin Mirdas, na wengineo wengi tu ambao walisilimu katika Fathul Makka. Mtume pia akaa anawapa wale. Sasa fakhatabahum, Kisha akawahutubia wao. Lakini katika kuwapa kwao ikawa maansari hawapi. Wao ndio walionusuru mtume, waliomuhami mtume, wakawanusuru masahaba, wakainusuru dini, lakini wanapewa watu wengine tu waliosilimu juzi na watu wa Makka na wengineo, muhajirina na yule na yule. Wao maansari wamekaa hawapewi ile mali. Ikawa vile sasa kukawa anaeleza walam yu'ti al-ansara shay'an, hakuwapa ansari kitu chochote. Shay'an, kitu chochote, kwa maana imekuja nakira. Walam yu'ti al-ansara shay'an, hakuwapa maansari kitu chochote. Fakaannahum wajadu, kana kwamba wao sasa wakawa wamepatwa na kitu. Kaannahum wajadu, hazan, walihuzunika. Fakaannahum, wao ansari, litahqiqi, fakaannahum, wao ansari wajadu, wakahuzunika, kwa nini wao hawakupewa? Na hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Leo hapa mathalan zimekuja pesa, zimekuja bahasha, ikawa tunawaangalia watu, tunampa huyu yake, yule wake, yule wake, wengine hatukuwapa, tutakwenda kusema, na wengine watakimbia msikiti kabisa, watu swali tena, sema yule shehe bwana ana upendeleo bwana, mbona mia kunipa? Sio hivyo. Wakati wengine watu wanatizama mambo mengine tofauti na kuwatizama wewe, anaangalia kwamba huyu ana haja zaidi kuliko huyu, na huyu ni kadha, na huyu ni hivi. Haya ni maslahi yanatokea. Na yeye Mtume alayhi salatu wassalam aliona hilo, akaona atoe kwa huyu, kwa wale, kwa watu wengine muhajirin, na watu walioslimu Fathu Makka, lakini maansari akaa hawapi. Sasa wao wakanungunika. Hebu angalia maansari walinungunika, je, kuwa wewe mbondei tutanungunika zaidi na kulia. Ah, mimi siswali tena pale kabisa, siswali mimi. Kwa nini bwana? Ah bwana, mimi sikupewa bwana nyama. Sasa wewe wakimbia msikiti kwa sababu ya nyama. Sasa maansari wakanungunika, kwa nini wao hawakupewa? Idh lam yusibuhu ma asaba an-nas, pindi pale hawakupata yale ambayo waliyopata watu, wao hawakupata. Fakaannahum wajadu, kwa kwamba wao walihuzunika. Idh lam yusibu, pale pindi ambapo hawakupata ma asaba an-nas, kwa yale ambayo watu waliyopata. Fakhatabahum, mtume akawahutubia wao. Faqala, akasema, ya ma'shara al-ansar, enyi maansar, ya ma'shara al-ansar, enyi ansar, enyi kongamano la ansar, enyi jamaatu wa ansar. Mtume akawaita kwa tafkhim, kwa ukubwa wa jambo lao na kwa daraja waliokuwepo nayo, nusra, akaitwa ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la ansar. Yani kawapa ile sifa ya ansar, ile sifa yao kwamba wao wananusuru dini. Mtume sallam akawaambia maneno yafuatayo: alam ajidukum dhullalan fahadakumullahu bih, hivi mimi sikuwakuta nyinyi ni wapotovu, Allah akawaongoza kwa sababu yangu mimi? Huoni kwamba hiyo ni fadhila? Hivi mimi sikuwakuta nyinyi ni wapotovu, fahadakumullahu bih, Allah akawaongoza kwa sababu yangu mimi? Mtajibu nini? Wa kuntum mutafarriqin, hivi mimi sikuwakuta nyinyi ni hali ya kuwa ni wenye uadui, kufarikiana. Faallafakumullahu bih, Allah akawaunganisha nyoyo zenu bi, kwa sababu yangu mimi. Wa alatan, na niliwakuta nyinyi mafakiri watembeaji bea. Faaghanakumullahu bih, Allah akawatajirisha kwa sababu yangu mimi. Ikawa sasa mtume anasimbulia zile fadhila aliowafanyia Ansar kwamba nyinyi kadha, mimi simewakuta nyinyi makurafi, nyinyi watu wa bida, wazushi, je mmeingia katika sunna.
Hivi amshukuru kwa neema hii? Mtume akawa anawaambia yale maneno kwamba kadha aliwakuta hivi, mlikuwa ni mafakiri, hamjui kwenda chooni, hamjui kadha, hamjui kuvaa. Sasa mwajua kuvaa, mwajua ustaarabu, leo mwanungunika kwa sababu ya hii mali. Maneno makali hayo akawaambia. Kullama qala shay'a, kila mtume akisema jambo, qalu Allah wa rasuluhu amannu, wanasema Allah na mtume wake kweli sisi ametuneemesha, ametupa ufadhila. Qala ma yamna'ukum an tujibu rasulullah, ni kitu gani kinazuia nyinyi msimuitikie mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Qalu Allah wa rasuluhu amannu, wakasema Allah na mtume wake sisi ametuneemesha. Qala, mtume akasema, lau shi'tum la qultu, lao ungetaka ningesema, lao nyinyi mngetaka ningesema, ningewaambia jitana kadha wa kadha, mmetujia sisi nyinyi na jambo kadha na kadha. Yani angetaja mambo yote. Ala taradhauna, hivi amridhi an yadhhaba an-nasu bishati, watu waende na mbuzi, walbairi, na ngamia wende nao, watadhhabuna bin nabii sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum, na nyinyi mnakwenda pamoja na mtume kwenye majumba yenu. Lao kwamba mtume leo aenda kwako, alafu yule akapewa gari akapewa nini, hivi amridhii jambo hilo? Mtume ni bora, kumuona peke yake ni sharafu. Pepo iko karibu na wewe, moto uko mbali ukiwa pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa wawaambia hivi amridhii nyinyi watu waende na mbuzi wakawakulima? Hata huyo ng'ombe ukimchinja utamla siku ngapi? Utamweza? Sasa uridhii uende na mbuzi na mali uende nayo huko, kisha nyinyi mkenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba yenu, amridhii hilo? Kwa maana twaridhia. Mtume akasema laula alhijratu, lao ingekuwa sio hijra, la kuntu mra'an min al-ansar, ningekuwa mimi ni katika mtu katika ansar, lao isingekuwa hijra. Kwa maana hijra ni kitu bora sana kilichowatofautisha maansar na muhajirin, kule kuhama tu, ni kule kuhama tu. Kwa kuhama ni kitu bora sana ambacho Mtume alayhi salatu wasalam yeye pia alihama. Sasa ingekuwa sio hii hijra, la kuntum amra min al-ansar, ingekuwa mimi ni katika ansar, lakini kwa sababu hijra ni bora, basi mimi niko katika muhajirin. Lakini ingekuwa sio hii, mimi ningekuwa katika ansar. Walau salaka an-nasu wadiyan, lau kwamba watu watapita kwenye bonde, wa shi'ban, na vichochoro, la salaktu wadi al-ansar, basi mimi ningepita kwenye bonde la Ansar, wa sha'baha, na vichochoro vyao. Wal ansaru shi'ar, ansari ni ile nguo ya ndani, ni fulana ya ndani. Wan nasu dithar, na watu waliobakia ni hii nguo nje. Kwa maana hii nguo ya ndani iko karibu sana na mwili wa mwanadamu. Kwa mimi ansari ni ile nguo ya ndani, baada ya mwili wangu ni hiyo vest, kisha kanzu yako. Wanasu dithar, na watu wengine ni nguo za nje. Umeelewa hapo jamani? Maneno mazito hayo Mtume alayhi salatu wasalam ameyazungumza kuhusu Ansar, na walikuwa hawajitambui yale maneno yao, minong'ono, kusema, kulalamika. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kuwasimbulia zile neema ambazo waliokuwa nazo na aliwaongoza nazo. Kisha akasema innakum satalaqauna ba'di atharatan, hakika nyinyi mtakutana baada yangu mimi na uongozi ambao una matatizo ndani yake, na uongozi wa dhulma. Fasbiru, subirini, fasbiru, subirini, hatta talaqauni ala alhawd, mpaka mtakapokutana na mimi katika birika. Siku ya Kiyama kutakuwa na birika la kunywa maji. Kipindi hicho watu wana kiu kupita balaa.
Lakini Ansari watakutana na Mtume alayhi salatu wassalam huko kwenye birika, watakunywa maji. Kwa hiyo hayo ni maneno mazito yanataka uchambuzi wa hali ya juu. Watukufu wa Islam, darasa hii ya hadithi ni darasa muhimu sana. Kabla hatujarudia hadithi, kama haijaeleweka, tutatoa faida katika hadithi hiyo, kwa sababu pia nao wakati umeenda. Miongoni tunapata faida katika hadithi hiyo kwamba mu'minun au anna almu'minin hum ashabul haqq, waumini ndio wenye haki katika riziki Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana zile ambazo zimechukuliwa kutoka kwa makafiri zinaitwa fai'a. Fai'a ni mali zilitolewa kwa makafiri kupelekwa kwa Waislamu, kwa sababu mali asili zake ni Uislamu, mali ni zetu, japokuwa zina utaratibu wake katika kuzichukua. So upole kama vile makhawariji wakadhania kwamba uende kwenye vibanda vya Tigo Pesa uibe na mali za watu nini, wanasema kwamba hizo ni ghanima, hizo tutachukua, tutasomba, ni haki yetu. Haiji kwa mtindo huo. Kama lao ingekuja kwa mtindo huo, dunia hii basi ingechafuka. Ingekuta maduka huko mjini fulani jioni, piga makofi, chukua simu mbio, au piga mtamo kabisa, mnyang'anya pesa zake, sema hizi pesa bwana asili yake za Waislamu. Sio hivyo bwana, taaribu dunia itachafuka. Ila pakitokea vita kama hivyo, na kuna taratibu za Kiislamu, kuna jeshi la Kiislamu, wakikimbia zile mali zinakuwa zinarudi, kwa sababu asili ya mali zile ni zetu. Na ndiyo maana hata kwamba akija mtu Mkatoliki, mtu ambaye si Muislamu, akasema mimi nitaka nijenge msikiti, mwache ajenge. Kuna tatizo liko wapi? Jenga, watu wataswali. Si vibaya, si vibaya kuchukua mali za watu ambao si Waislamu alafu mkajenga msikiti, vituo vya mayatima kadha na mingineyo kwa ajili ya Waislamu, si jambo baya. Labda kama watawawekea masharti, hili itakuwa ni vibaya. Lakini bwana toa pesa hizi bwana, jengeni msikiti, nafaa. Tumeelewana? Kuna kipindi fulani, kipindi cha mwenda zake sijui Magufuli alichangisha pesa kwa Wakristo akajenga msikiti. Kuna mahali ilitokea na sehemu, na baadhi ya Waislamu wengine wakalalamika kwamba oh, kwa nini pesa za kanisa zijengwe msikiti? Inafaa, inafaa kabisa, na tunaona kabisa akaunti hii ya kanisa imeenda kwenye msikiti, pia inafaa, kwa sababu pesa wanasema hazina nini pesa hazina mwenyewe lakini zina utaratibu jamani. Pesa hazina mwenyewe kwa wala tu. Na mabenki wachukua mahela mikopo, sasa pesa hazina mwenyewe bwana. Sio hivyo. Kwa kweli mambo ni mengi. Na hadithi hiyo pia inatufundisha kwamba imamu anaweza kuwafadhilisha watu katika masarifu yao tumeyataja katika utoaji, kampa 10,000, 30,000, yeye mwenyewe anaangalia maslahi yako wapi, maslahi yako wapi. Tumeelewana? Na pia hikma kubwa sana ya kutatua matatizo, kutatua matatizo ikitokea kama hivyo minong'ono kitu gani, basi unabainisha. Tumeelewana? Kwa hivyo tunapobainisha baadhi ya mambo, msione kwamba mbona hawa wapenda kusema watu, wabainisha ili watu wajue wakati mwingine. Kwa hiyo bayana pia zitaendelea hapa kwetu. Tumeelewana? Hilo mlijue pia. Haya, pia Kuna kama tulivyoeleza, pana ubora kwa Ansar kwa sababu ya ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ukaribu au ubora wa Ansar kwa kule kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hadithi hiyo pia inatufundisha kwamba muhajirin ni bora kuliko ansar, anna almuhajirin afdal min alansar, muhajirina ni bora kuliko ansar, kutokana na ile aliposema laula alhijratu la kuntu min amra min alansar, ingekuwa mtu katika ansar. Na pia vile vile watu wameamrishwa kusubiri kutokana na tamaa za dunia na mambo ya dunia, watu wafanye subra na kuthibitisha kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama. Na huko siku ya Kiyama Mtume alayhi salatu wassalam amethibitisha kwamba kutakuwa na birika siku ya Kiyama ya watu kunywa maji baada ya kuwa na kiu kwa muda mrefu. Haya ni yale machache ambayo yametajwa katika hadithi hiyo. Ni machache ambayo yametajwa katika nini? Katika hadithi hiyo. Sasa sijafahamu kuna haja hadithi kuirudia au inatosha kwa ajili pia. Kama hakuna haja basi itatosha. Irudie. Tuirudie. An Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu ta'ala anhu qala lamma afaa Allahu ala rasulihi, zama Allah aliporudisha mali kwa mtume wake yauma Hunain, kuirudisha mali ya makafiri kwa mtume wake yauma Hunain, katika siku ya Hunain, katika vita vya Hunain, ghazwatu Hunain. Na Hunain tumeeleza kwamba ni wadi, ni bonde iko karibu na Taif. Taif, kati ya Taif na Makka takriban maili 10 kwa upande wa Arafa. Tumeelewana? Na mwaka wa 8 Hijri ndio kulitokea hivyo vita vya Hunain. Na Mtume sala sallam alikuwa na jeshi kubwa takriban watu 12,000, 12,000. Lakini na wale pia nao walikuwa na jeshi kubwa, lakini Mtume alayhi salam alikuwa na jeshi kubwa katika vita vya Hunain. Baada ya kukimbia pakawa pana fai. Tumesema fai ni mali ambayo iliyoachwa na wasiokuwa Waislamu, basi Mtume akaichukua ile mali, qasama fi nas, ikawa mali ile anaigawanya kwa watu. Wa fil muallafati qulubuhum, Mtume katika zile mali katika watu waliowapa ni wale ambao wameingia ni dhaifu nyoyo zao, kwa sababu wameingia sasa katika Uislamu. Tukataja kama kina Abu Sufyan pamoja na Al-Abbas bin Mirdas pamoja na Al-Aqra ibn Habis. Wote hao walikuwa ni katika watu waliosilimu katika fathu Makka. Kwa hiyo nyoyo zao walikuwa ni dhaifu. Wa fil muallafati qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao ni dhaifu. Walam yu'ti al-ansara shay'an, lakini hakuwapa ansari kitu chochote. Fakaannahum wajadu, kwamba wao walihuzunika baada ya kupewa, walihuzunika. Kuhuzunika kwenyewe wakawa wanasema maneno maneno, kwa nini sisi hatukupewa, sisi kadha, au sisi tuna jambo gani? Tumeelewana? Idh lam yusibuhum ma asaba an-nas, pale pindi ambapo hawakupata yale ambayo watu waliyopata, wao hawakupata. Idh lam yusibuhum, hawakupata ma yale ambayo Asaba nnas, watu wameyapata, wao ansari hawakupata. Ndio maana kwa sababu wakanungunika. Fakhatabahum, mtume akawahutubia, akawapa hutuba. Faqala, akasema ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la maansar, alam ajidukum dhullalan fahadakum Allahu bih, hivi mimi sikuwakuta nyinyi ni wapotofu. Alam ajidukum, hivi mimi sikuwapata nyinyi dhullalan, mmepotea sana. Fahadakum Allahu bih, Allah akawaongoza bih, kwa sababu yangu mimi. Wa kuntum mutafarriqin, na mlikuwa nyinyi ni wenye kufarikiana. Faallafakumullahu bih, Allah akaziunganisha nyoyo zenu kwa sababu yangu mimi. Wa alatan, na mlikuwa nyinyi ni mafakiri. Faaghnakumullahu bih, Allah akawatajirisha kwa sababu yangu mimi. Kullama qala shay'an, kila ambapo mtume anaposema kitu, qalu Allahu wa rasuluhu amannu, Allah na mtume wake ametuneemesha sisi. Qala ma yamnaukum an tujibu rasulallah, sasa kitu gani kinawazuia nyinyi kumuitikia mtume? Kitu gani sasa? Mimi nishagawa hivi, nyamazeni, tulieni. Sasa kitu gani? Qalu Allahu wa rasuluhu amannu, wakasema Allah na mtume wake ametuneemesha sisi. Qalu law shi'tum la qultum, lao mngetaka ningesema jitana, mmekuja nyinyi kadha wa kadha. Akawaambia kadha hivi na hivi na hivi na hivi, angewaeleza, yani ningewaeleza mmekuja nyinyi, mmekuja hivi mafakiri kawa matajiri, yani maneno yangerefuka zaidi ya haya. Ala tardhauna, hivi hamridhi, an yadhhaba an-nasu bishati walba'ir, watu waende na mbuzi. An yadhhaba an-nasu, watu waende bishati, na mbuzi na kondoo, walba'iri, pamoja na ngamia. Watadhhabuna bin nabii, na nyinyi mnakwenda na mtume, ila rihalikum, kwenye manyumba yenu. Amridhii jambo hilo? Kwa maana utasema twaridhia, ndio maana yake. Laula alhijratu, lau ingekuwa sio hii hijra, kuhama. Jamani, kuhama ni jambo zito, kuhama ni kitu kizito. Achilia hawa ambao wamehama, wamefukuzwa katika miji yao, wanaacha mali. Leo mwalimu wa shule tu muhamishe Iringa, alia, bwana, sasa mimi nahamishwa bwana kazini bwana, takuwaje sasa? Mimi nishazoea hapa Tanga kula chafya, kula nini kula nini samaki, sijui kula kole kole, kula sasa wanipeleka huko Mbeya, nitampataje? Kwa yale mazingira ya Tanga sasa wayaondoka nayo, wewe wanungunika, walia. Sasa hawa wahamishwa hawana kitu, tokeni, watu wanakimbia, wenda mbio, wanaacha mali, mali zao, maduka yao, biashara zao, kila kitu chao wanaacha, nyumba zao walijengwa kwa thamani, waziacha. Uache tu kwa ajili ya dini. Wafikiri hao ni watu wa kawaida? Yani waache tu. Mtu anakimbia mji anakwenda zake Maka, aacha vitu vyake huko. Jamani, hilo ni jambo zito sana. Tapanga watoto watasoma wapi? Itakuwaje barabarani? Suna nini? Sasa hakuna miundombinu. Kama utakwenda na punda nenda. Mara punda akuchoka anakubinua chini, kutupa huko. Kama na ngamia nenda, lakini uhame katika mji wa Maka. Masahaba wakahama wakaenda kule, hawana wake, hawana nyumba, hawana chochote, wakaacha wake zao. Kufika kule wakapewa wake wapya. Tumeelewana? Ikawa ni jinsia mpya. Ni kama vile sasa hatuendi mbali kwa sana, lakini kuna baadhi ya watu wengine wakawa wanalalamika kuhusiana na wake wa Ansar, wanasema macho yao ni madogo tofauti na wake tuliwazoea sisi. Kuna tofauti, yani unatoka hapa pwani sasa unakwenda bara. Tumeelewana? Sasa kuta kule wake ni tofauti na hawa wako wa kipwani. Kwa hiyo kuna malalamishi kidogo yalifanyaje, yalitoka, lakini kwa sababu ya dini mambo Kaenda. Haya, tusitoke sana kwa sababu sije mkawa mwafurahia tu darasa ikawa mkatoka kwenye darasa. Sitaka tuwe kwenye darasa hapa hapa, eh? Anasema laula alhijratu, lau ingekuwa siku kuhama, fakuntu mra'an min al-ansar, ningekuwa mtu katika ansar. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam na yeye alitamani kuwa ansar, lakini ni kwa sababu vile kuhama tu, na wao kwa sababu wana mambo yao. Ansar, watu wa Madina, ni watu wa karimu wa hali ya juu kabisa, na hili ni mpaka leo kwa watu wenye kwenda kufanya ibada. Ukienda Maka na Madina tofauti tofauti. Ukienda Madina utakula, utapokewa kwa njia upole. Katika mwezi wa Ramadhani wewe utakaa pale msikitini, hutotoa peni shilingi kununua kitu nje. Pale pale kuna vitu vya maana, mikate itakuja hapo, pilau zitakuja hapo, zabadi zitakuja hapo, tende zilitoka sasa hivi kwenye mti zaja hapo, kila kitu kuja hapo. Na huko nje watu wamekaa, ya haji ya haji, taal hina taal hina, mwaitwa njoo leo kwenye sufura yangu leo, yani kwenye kwangu, kuja kula kwangu, kwa sababu kila mtu ana bezi yake kaiweka kwamba mimi yangu mpaka hapa. Unakatia kibali kabisa pale Madina msikitini kwamba mimi nitafutirisha hapa mwezi mzima na mwingine nitafutirisha hapa mwezi mzima. Kwa hiyo msikiti wote umejaa, kila mtu sehemu yake, na hao ni watu wamejitolea kuwalisha kila mtu. Sasa hayo maji utanunua wapi? Ukifika nje huko wapewa maji ya bure, fanya hivi, zabadi ya bure. Zabadi ni yogurt, tumeelewana? Nilikuwa nasema zabadi kama mnielewe, ni yogurt, na yogurt yao sio kama yogurt ya za kwetu sisi, ni yogurt unapewa kwa idadi yako unayotaka wewe. Kama utaweka kwenye friji, utaweka kwenye nini, utajua wewe mwenyewe, wazee wa vipasel. Kwa hiyo ala kulli hali ni kwamba hiyo ndiyo hali ya mji wa Madina Rasulillah mpaka leo. Ukienda utakaa masiku na masiku. Ukienda Maka tofauti, utaona watu wananyang'anyia zile tende za kwenye kunyang'anyiwa, umeelewana? Mara hivi mara vile, yani kuna utaratibu wa tofauti kabisa na Madina. Ukifika Madina ni mji umetulia, watu wenye utulivu, hakuna ugomvi, nidhamu, watu wametulia kabisa, watu wanakaa kwa nidhamu, mipangilio, barabara zilivyo, kila mtu akikunyusha, hakuna anayekugombesha. Hiyo ndio Madina tu Rasulillah, mpaka leo athari iko. Tumeelewana jamani? Allahu akbar. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema laula alhijra, lau isingekuwa hijra, kuntu mraa min alansar, ningekuwa mtu katika ansar. Walau salaka an-nas wadiyan, lau kwamba watu wangepita kwenye bonde, wa shi'ban, na kichochoro, la salaktu wadi al-ansar, mimi ningepita katika bonde la ansar, wa shi'baha, na kichochoro chao au vichochoro vyake, ningepita humo humo, ukapita wao, mimi nikapita wao. Kwa sababu akasema al-ansaru shi'arun, ni ansari ni nguo ya ndani, yani ni watu wangu wa karibu, ndio maana yake. Pana balagha, ni watu wangu wa karibu. Wannasu ditharu, na watu wengine wote waliobakia ni nguo ya nje. Innakum, hakika nyinyi, satalaqauna ba'di atharatan, hakika nyinyi mtakutana baada yangu mimi na viongozi wabaya, na viongozi wabaya baada yangu mimi nyinyi mtakutana na viongozi wabaya. Fasbiru, basi fanyeni subra kwa viongozi wote siku zote wakiwa ni wabaya, nyinyi fanyeni subra, msiandamane, msipigane, mkatumtoe mkafanya mapinduzi. Nyinyi tufanyeni subra. Kwani atakaa miaka mingapi? Miaka yake atakayokaa pale kwenye kile kiti ni mingapi? Ataondoka. Kuna watu wamekaa muda mrefu wamekufa madhalili kabisa. Haya, ndio hivyo.
Baadhi mtu anakuwa mtu jabara, anapiga watu kadha, alafu baadaye anakufa kifo cha dhalili kabisa. Adhulumu watu, anafanya hivi, afanya kadha, anafanya vile, kisha afa. Akifa jambo lake nalo lifanyaje? Limekwisha. Mwingine aburutwa, mwingine kanyang'anywa mali. Kuna rais amekwenda huko karudi apiga debe. Yaani kuwa rais mpaka mpigaji debe. Yuko, nataka kutaja watu tu, lakini ndiyo hivyo. Sasa hawa mwanabidi mfanye subra na watu kama hawa, viongozi wabaya. Muombee dua Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, lakini asipomuongoza Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatupumzishe sisi na yeye Allah subhanahu achukue kiumbe chake, achukue kiumbe chake. Mawili tu, Allah amuongoze, tuwe na amani katika dini yetu na mambo yetu. Ikiwa sasa hatulali usingizi, hatuna amani, basi muombeeni Allah achukue kiumbe chake, mambo yaishe. Sababu akishachukua mambo yashaisha tayari, tabaki jina tu. Fasbiru, watu wafanye subra, hata talaqauni ala alhawd, mpaka mkutane na mimi kwenye nini? Kwenye birika huko siku ya kiyama, mje kunywa na mimi. Nadhani kwa leo kutakuwa panatosha kabisa. Ni haki tusimame hapa, na hiyo pia ni hadithi ya mwisho insha Allah, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakaofuata ni mlango wa zakatul fitri. Zakatul fitri tutaisoma, na kwa uzuri wenyewe Ramadhani nayo iko karibu. Kwa hiyo tukisoma zakatul fitri tena katika mwezi wa Ramadhani unaitekeleza tu, kwa ushaishika katika Ramadhani, wewe ni kujitekeleza tu zakatul fitri. Kutoa zakatul fitri pia ni miongoni mwa zaka ambazo Muislamu ni lazima utoe. Kwa tutawafundisha Waislamu kuhusu zakatul fitri. Alafu tukimaliza hapo na kuja kitabu siyam, mlango wa siyam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.